Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV na FM. Ikiwa leo tena ni Jumanne nyingine, nikukaribishe katika kipindi cha Live Talk na Mlinzi wa Haki. Utakuwa nami Scholar Joseph. Kuwa nami mpaka pale nitakapofikia tamati ya kipindi hiki. Leo nitakuwa na mgeni ambaye ni msaidizi wa kisheria Nuru Athman, ambapo leo ana mengi ya kuzungumza na wewe, na leo tutazungumzia hususan kabisa ni changamoto zipi zinazoonekana katika mabaraza ya ardhi hapa nchini kwetu Tanzania. Hivyo nikuambie tu ya kwamba endelea kutufuatilia ukapata kujua mengi zaidi hususan katika upande wa ardhi. Wadhamini wetu wakubwa hapa ni LHRC ambao wanatuweka hapa mezani na kukufikishia kila ambacho kimepaniwa kufika kwako. Tupate break kidogo, tukirejea moja kwa moja tunaenda kuzungumzia mada yetu.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokuahidi ya kwamba nikirejea moja kwa moja tunaenda kuzungumzia habari nzima kuhusu changamoto kutoka mabaraza ya ardhi. Nipo na msaidizi wa haki za kisheria Bi Nuru Athman ataenda kutuelezea na atatufafanulia zaidi hususan katika mada ambayo nimeiweka hapa mezani kwetu. No, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana dada.
Kwema lakini aise, karibu.
Kwema tu. Asante.
Karibu sana katika studio zetu za Serengeti TV na FM.
Asante sana.
Naam, pengine moja kwa moja anayetufuatilia kwa sasa anataka kufahamu ni nini haswa kuhusiana na mabaraza ya ardhi.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji wa Serengeti FM na Serengeti TV. Kwanza kabisa ningejitambulisha, mimi naitwa Nuru Athman Mohamed, ni msaidizi wa kisheria kutoka ofisi ya wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti. Ofisi yetu iko karibu kabisa na kanisa la KKKT ushirika wa Mugumu mjini. Mabaraza haya ya ardhi ya kata, mabaraza haya kwanza yameundwa kabisa kutokana na sheria ya utatuzi wa migogoro ya mwaka 2002. Mabaraza haya yamepewa kazi ya kutatua na kusimamia utatuzi wa migogoro ya ardhi, lakini kwenye kata husika.
Ndio. Ndio.
Yaani haya mabaraza ya kata yamepewa uwezo wa kutatua migogoro ya ardhi lakini kwenye kata husika.
Naam, pengine katika muundo mzima wa mabaraza, anayetufuatilia kwa sasa hajui kuna muundo gani katika mabaraza yote ya ardhi. Yeah, pengine ungetufafanulia kidogo kwamba kuna muundo upi sasa katika mabaraza ya ardhi.
Okay. Yeah, okay. Kwanza kabisa tuna baraza la ardhi za kijiji ambalo linasikizwa kwenye kijiji husika, lakini tuna mabaraza ya kata ya ardhi ambayo yanasikizwa pia kwenye kata husika. Tuna mabaraza ya ardhi za nyumba wilaya ambayo yanakuwa kwenye wilaya husika, lakini tuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Kwa kama una kesi yako, lazima tuangalie kwanza eneo lako lina thamani kiasi gani kwa wakati ule ili
Haya, Nuru, tumeona kwamba umeelezea ama umetupa muundo mzima wa mabaraza ya ardhi hapa nchini kwetu, ambapo tumeona ni kama kuna mabaraza matano hivi kama sikosei. Sasa katika mada yetu ambayo inasema kwamba uchache wa mabaraza, uchache wa mabaraza unaingia pale kivipi?
Kumbuka kwanza tuna ngazi za mabaraza hapo, tuna mabaraza ya kata, lakini kuna kata zingine hazina mabaraza ya kata ya ardhi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano nikizungumzia kwa hapa Serengeti, sisi hatuna baraza la kata, hatuna baraza la ardhi la nyumba wilaya.
Ndio. Ndio.
Sisi tunatumia Musoma.
Ndio.
Kwa tunapoenda kuzungumzia uchache, sasa unaelewa kwamba tunazungumzia uchache wa aina gani?
Mm.
Kwa sababu hapa Serengeti tulipaswa kuwa na baraza, lakini hatuna.
Na baraza.
Mkoa wa Mara nafikiri tuna mabaraza kama mawili, Tarime na Musoma.
Naam. Ndio.
Mabaraza ya ardhi na nyumba wilaya ambayo sasa yanafanyika. Kwa mtu akiwa na shauri lake hapa Serengeti lenye thamani zaidi ya shilingi milioni 3, anapaswa afungue kesi kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya.
Ndio. Mm.
Sasa hapa Serengeti sisi hatuna baraza, kwa hiyo inabidi yeye sasa atoke aende wa Musoma.
Soma.
Kwa hiyo kutoka kwenda Musoma, angalia hizi zinakuwa ni kama kuna cost hapa.
Mm. Na pengine sasa anayekutazama na kutufuatilia sasa anataka kujua kwamba kesi yake iwe na ukubwa gani au iweje ili mpaka anahakikisha kwamba anaenda kufikia baraza la ardhi la wilaya ama la kijiji, kwa sababu mtu anaweza akaondoka hapa hivi akasema anaenda baraza la ardhi la nyumba la wilaya, lakini kumbe alitakiwa akae katika baraza la ardhi la kata. Sasa uzito wa kesi unakuwaje?
Hapa sana sana tunaangalia thamani ya ardhi kwa wakati huo.
Ndio.
Ardhi ina thamani kiasi gani kwa wakati huo.
Mm.
Kwa kama thamani ya ardhi ni haizidi shilingi milioni 3, tunamshauri huyu mwananchi aende akafungue shauri lake kwenye baraza la kata la ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama thamani yake inazidi shilingi milioni 3, basi tunamshauri kwenda kufungua shauri lake kwenye baraza la ardhi la nyumba wilaya.
Mm. Naam, kwa nini inakuwa hivyo kwamba thamani milioni 3 umesema ya anakaa kwenye baraza la ardhi la kijiji, zaidi anapanda ngazi ya juu?
Hii ni kwa mujibu wa sheria ya ardhi.
Naam.
Hii ni kwa mujibu wa sheria ya ardhi, kwa sababu kila baraza limepewa mwongozo kwamba lazima isikilize kuanzia kiasi fulani mpaka kiasi fulani.
Mm.
Sio mabaraza tu, hata kama ni mahakama.
Mm. Mm.
Kuna mahakama ambayo inasikiliza kuanzia kiasi fulani cha pesa mpaka kiasi fulani.
Mm.
Mpaka kiasi fulani inasikiliza mahakama nyingine.
Mm.
Ni kwa mujibu wa sheria.
Naam, haya, asante mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunaendelea kuzungumzia changamoto ambazo zinazikumba haswa mabaraza yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunaona ya kwamba kuna uchache wa mabaraza, lakini pia utendaji, uchache wa watendaji na bila kusahau mlundikano wa kesi. Sasa bado tupo katika uchache wa mabaraza ambapo tumeona hata katika wilaya yetu hii hakuna baraza. Je, kuna baraza la kijiji katika wilaya yetu hii?
Haya mabaraza yapo kwa kila kijiji, yanafanya kazi kwa maana ya kushauri, kutatua migogoro ya ardhi, lakini hayatoi iwezi kutoa hukumu.
Mm. Mm. Na pengine labda haya mabaraza ya vijiji watendakazi wake wanakuwaje?
Hawa wajumbe haswa, kwanza mwenyekiti anakuwa ni yule mwenyekiti wa kijiji, ndio anakuwa mwenyekiti wa baraza.
Mm. Ndio. Ndio anakuwa mwenyekiti wa baraza na
Ndio mwenyekiti wa baraza. Lakini hili baraza haliwezi kutoa hukumu.
ila ndio.
Linaweza likasikiliza na likatatua mgogoro, lakini haiwezi kutoa hukumu.
Ndio. Na
Lakini baraza hili la kata linasikiliza na linatoa hukumu.
la kata ndio.
Yeah.
Na pengine labda naye kutufuatilia na kutusikiliza kwa sasa Noro, tukisalia hapo hapo kwenye uchache wa mabaraza. Sasa nyie kama kituo cha sheria na nyinyi wasaidizi wa sheria na haki za binadamu, ni nini hasa sasa ambacho mnakifanya ili kuhakikisha kwamba angalau katika wilaya yetu hii tunakuwa angalau katika miongoni mwa wilaya ambazo zina mabaraza yale
Mabaraza ya kata hapa wilayani yapo, isipokuwa ya kata kwa hapa wilaya, lakini kwenye tunapozungumzia baraza la ardhi la nyumba wilaya kwa hapa halipo.
ya wilaya ya kata yapo, ndio la wilaya, ndio. Mm.
Lakini kile ambacho kinachofanyika sasa hivi ambacho nakiona kuna wale watendaji wa kutoka kule ambao wanafanya sasa mkoani kwa maana ya ngazi ya wilaya, kutoka kule wanakuja hapa wilayani ili kusikiliza kesi za wananchi, ili angalau kupunguza, ili kuwapunguzia.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Kesi. Kwa hiyo ofisi inahamia tena hapa kidogo kwa muda.
Yani kuna watendaji ambao wanakuwa wanatoka wanakuja hapa wanasikiliza hizo kesi na wanafanya judgment.
Mm.
Lakini mtu kama unataka kufaili kesi yako lazima uende Musoma ukafaili kesi.
Ndio.
Lakini kama kusikiliza, mwenyekiti anakwambia mimi labda siku fulani nitakuja kusikiliza hiyo kesi. Kwa hiyo wale wote wenye kesi za hapa Serengeti wanakuja wanasikilizwa pale kwa ofisi kwa mkuu wa wilaya.
Na pengine turejee tena katika mabaraza hayo hayo, uchache wa mabaraza au tukiachilia mbali uchache wa mabaraza, tunarejea moja kwa moja kwenye mabaraza husika, mfano baraza la kijiji, baraza la kata. Je, watendakazi wake wanakuwa na sifa gani? Kwa sababu tunatambua ya kwamba ardhi Ni kitu ambacho kipo kwenye sheria ama kimezungumziwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watendakazi wake wanakuwaje? Kwamba ni wameteuliwa kutoka katika serikali ya kijiji ama ni nanili ni watu ambao wamesoma, wamekuwaje, wamekidhi wakapewa zile nafasi kwa ajili ya kutumikia taifa?
Okay. Kwanza kabisa hawa wanakuwa wanateuliwa na halmashauri kuu na kupitishwa na mkutano mkuu wa kijiji.
Ndio.
Yaani hicho tu kwanza wanateuliwa na wanapitishwa na halmashauri kuu ya kijiji. Lakini kwanza kuna sifa kwamba asiwe mbunge, awe na mtu asiwe mtu ambaye ashahukumiwa na kesi yote ya jinai.
Ndio.
Unaona? Lakini wanachokiangalia hasa wanateua au wanaoteua na halmashauri ya kijiji ndio teua na inapitishwa na mkutano mkuu wa kijiji, kwa maana wanathibitisha kwamba hao kweli wako sawa. Lakini hasa tunaangalia na wale ambao wanajua mila na desturi za sehemu husika. Kwamba mila na desturi
Basi haijaji kwamba amesoma hajasoma.
kusoma lazima awe amesoma, lakini angalau amesoma hata darasa la 7. Hasa kwenye mabaraza haya ya kata huku kijiji ya.
Ya kijiji, kata. Haya, hilo ndilo baraza la kata na baraza la kijiji, kwamba tumeona kwamba ni wanateuliwa, lakini taaluma nahisi kama ni darasa la saba basi taaluma sio kigezo kikubwa.
Sio kigezo kikubwa kama ambavyo tukienda kwenye mabaraza ya ardhi ya nyumba, kwa maana lazima uwe umesoma huko.
Yeah. Ambapo ukienda hata kwenye baraza la kata huwezi ukamkuta wakili, huwezi ukamkuta
Ya, na ndio maana kwenye mabaraza ya kata hauwezi kusema eti kesi yako inaweza kusimamiwa na wakili.
Hapana.
Lakini ukienda kwenye mahakama kuu, mahakama ya rufaa, wakili anaweza kusikiliza. Ni kama tu kesi ambazo ziko mahakama ya mwanzo, huwezi ukawa na wakili.
Ndio. Ndio.
Yaani wakili akasimama mahakama ya mwanzo.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ni Serengeti TV, uko nami Skola, lakini bila kusahau nipo na Nur Athman Mohamed ambaye ni mwakilishi wa na msaidizi wa kisheria hapa wilayani Serengeti. Naam, Nuru, twende moja kwa moja katika changamoto ya watendakazi, uhaba, maisha, uhaba wa watendakazi. Huo uhaba wa watendakazi unakuwaje? Kwa sababu tumeona kwamba mabaraza ni machache, alafu mabaraza ni machache hivyo hivyo, lakini tena kunakuwa na upungufu wa watendakazi. Sasa hii inakaaje?
Hii hasa naweza kuizungumzia hasa kwenye ngazi ya kata huku, kwa sababu ukiangalia hii kata kwenye ngazi ya kata lazima unapoenda kusikiza hizi kesi lazima akili iwe imetimia.
Ndio.
Sasa akili hii kutimia, kuna wakati hawa wajumbe wanafariki.
Ndio.
Lakini hakuna kanuni au sheria inayoelekeza kama baada ya mtu huyu kuwa amefariki, basi kanuni hii inaelekeza kwamba huyu mtu anaweza kupatikana mtu kureplace ile sehemu ambayo mtu amefariki au hayupo kwa wakati huo, au anaumwa maradhi ya muda mrefu, kwa sababu kama akili haitatosheleza basi hawezi kusikiza shauri la mwananchi au la mteja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki tunaweza kuzungumzia hasa kwenye mabaraza ya kata. Lakini kwenye mabaraza ya ardhi kweli kabisa kuna uhaba wa watendaji. Ndio maana unaona sasa hivi sisi hapa mpaka watoke mkoani kule ndio waje hapa.
Mkoani.
Lakini kama wangekuwepo maana yake wangekuwa wengine wanafanya hapa.
Ndio. Ndio. Na hiyo ndo mara nyingi inapelekea mpaka na mrundikano wa kesi.
Ndio lazima ipelekee mrundikano wa kesi kwa sababu ya kuwa na uchache wa haya mabaraza.
Na watendakazi.
Lakini pia kwa mfano ukiangalia kwa mfano kata na baraza la Motonga limechukua muda mrefu sana kukaa kwa sababu ya kutokutimia akili. Lakini hakuna kanuni inayosema kwamba kama kuna mtu ambaye ameshafariki ambaye ni mjumbe wa baraza, kuna sehemu nasema kureplace, hakuna sehemu. Lakini mtu amefariki au ameugua kwa muda mrefu, akili haijatimia, unawezaje kusikiza shauri? Hakuna sehemu inayosema unawezaje kureplace. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto, kunasababisha tena mrundikano wa hizi kesi kuwa nyingi.
Kwa hiyo wa kesi. Ikiwa maana kwamba una kesi yako na una wakili anayekusikiliza, ikitokea amefariki au ikitokea ameugua hajiwezi, kwa hiyo unatulia.
Unapozungumzia swala la wakili, wakili ni anaenda kukuwakilisha wewe mteja.
No yake nimekumbuka kwamba kwa sababu umesema kwamba ikiwa kuna mtendakazi ambaye umeanza naye katika kesi yako, ikitokea hayupo kwenye ile kesi, je, kesi inaweza kaendelea au inaweza kasitishwa?
Mimi nazungumzia kwenye hawa wajumbe, kama akili haijatimia ya wajumbe, kwa maana ya kusikiliza hiyo kesi, lazima wataipiga tarehe kwamba uje tarehe fulani.
Ndio.
Uje. Sasa unavyosema njoo tarehe fulani, kesi yako imepigwa tarehe fulani, maana yake utaendelea kurundika kesi, kwa sababu kesi unazosikiza ni nyingi na zote haziwezi kusikizwa kwa sababu ya akili kutokutimia.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mrundikano wa kesi tu.
Kwani wao Hawana sheria ambayo inawabana kwamba kuhakikisha kwamba zile kesi wanazisimamia kwa muda fulani na ile kesi inakuwa imekamilika.
Zipo, lakini kwenye haya mabaraza ya kata hakuna kanuni inayoonyesha kwamba maybe mjumbe anapokuwa ameugua kwa muda mrefu, maradhi ya muda mrefu, au anapotokea amefariki, hiyo kanuni inasemaje ku replace sehemu yake, kwa maana shughuli zifanyaje ziendelee.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ziendelee.
Nimekutolea mfano baraza la kata la Morotonga sasa hivi halisikilizi mashauri kwa sababu hawezi kukaa kusikiliza kwa sababu ya akidi haitatimia, kwa sababu wajumbe wengi wamekuwa wakiugua.
Mm.
Kwa hiyo hawezi tena kukaa kusikiliza shauri. Maana mtu akaenda kusikiliza shauri lake kapigwa labda tarehe fulani, anaambiwa njoo tena tarehe fulani. Kwa maana gani wanakaa kuangalia japo huyo akidi, labda mtu anaweza kapona, tukazidi kufanyaje kuendelea kufanya kazi kwa sababu ya akidi.
Kuendelea na kesi. Na ikitokea amefariki inakuwaje?
Ndio maana nikasema hicho kinapelekea, yani huu ukosefu wa watendaji inaweza kupelekea pia uchache, kwa sababu anapofariki hakuna kanuni inayoelekeza sasa mtu kama amefariki kwenye hawa wajumbe tunaona anapatikanaje ili kujaza nafasi ya mtu aliyeondoka ili mashauri yaweze kufanyaje kusikilizwa.
Mm. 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 Kuendelea. Mm. Naam, kwa watu ambao wanapitia changamoto hizi, pengine niulize kwamba je, mlishawahi kukutana nao ama walishawahi kuwafuata katika ofisi zenu kwa kuhitaji msaada wowote?
Ameshatokea, yani kuna wateja wanakuja ana kesi yake lakini imechukua muda kusovika, na unapokuja kukaa na labda katibu wa baraza anakuambia sasa hatuwezi kusikiza kwa sababu ya akidi kutokuwa imetimia, lakini wakati mwingine kutokana na kutokuwa na kutokupewa uwezo pia wa kupitia sheria, kwa sababu sheria kila siku sheria zinabadilika.
Mm. Ndio.
Sasa sheria zinapokuwa zinabadilika, nafikiri ungekuwa ni muhimu zaidi kama wangekuwa wanapewa mafunzo baada ya sheria mbalimbali kuwa inabadilika.
Mm.
Unakuta mtu anasikiliza kesi lakini akidi haijatimia. Tushakutana na kesi ambayo imesikilizwa na imetolewa hukumu, lakini ukiangalia akidi haikutimia.
Mm.
Alipoenda kukata rufaa akaambiwa hapana, hakuwa kuna mandate ya kusikiliza kesi kwa sababu akidi haikuwa imetimia.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti wa baraza la kata, baraza la ardhi na nyumba wilaya akasema hii kesi isikilizwe upya kwa kauli kwenye kata husika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ndio nakwambia inategemea, ndio inatengeneza sasa kuwa na mrundikano wa kesi kwa sababu ya kutokuwa na uchache wa watendaji.
Kwa kesi. Naam, sasa pengine anayekutizama kwa sasa na anayeendelea kutufuatilia sasa, kwa vile nyinyi ni wasaidizi wa haki na sheria za binadamu, msaada gani ambao mnautoa kwa watu ambao wanakumbwa na changamoto kama hizo?
Kwanza tunachokifanya ni kumhamisha baraza jingine, kwa sababu kila kata ina baraza. Kama alikuwa baraza la Morotonga basi tunamhamishia baraza jingine kutokana na issue yake. Issue inaweza kuwa ni hot, labda anagombania mipaka na nini. Kwa hiyo ukisema kwamba kesi zidi, tunaiomba tu baraza ili tuweze kuhamia
Kesi.
kata nyingine.
Katika kuhamisha kesi kwamba uhamishie kata nyingine, hiyo haileti mkanganyiko wowote?
Hakuna shida yoyote.
Hakuna. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunaendelea kudadavua swala zima changamoto ambazo zinaikumba baraza letu la ardhi katika nchi yetu Tanzania, ambapo tumeona uchache wa mabaraza, lakini pia uchache wa watendaji, bila kusahau mlundikano wa kesi, ambapo mlundikano huo wa kesi unasababishwa na vitu ambavyo vinaendelea katika mabaraza yetu ya kijiji na hata kata. Tupate mapumziko kidogo, tusikilize maneno kutoka kwa wadhamini wetu LHRC. Tukirejea moja kwa moja tunaendelea.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Na mtazamaji, hao waliotoka kuwasikiliza ni wadhamini wetu wakubwa ambao wanatupa shavu hapa mezani wa kuweza kuzungumza na wewe. LHRC wanasema Hebu pakua app yako Kiganjani ili uweze kutoa taarifa zozote zile zilizo kinyume na sheria. Ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, unaweza kutumia hiyo app na ukatuma meseji popote pale. Haya, Nur, pengine tumalizie kwa kuzungumzia swala zima la mlundikano wa kesi ambapo awali tumezungumza tukaona kwamba mlundikano wa kesi unasababishwa na uchache wa watendaji.
Uchache wa watendaji.
Sasa pengine tuseme kwamba sasa nini kifanyike? Nini kifanyike kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba mlundikano wa kesi unapungua ama unakwisha kabisa?
Nafikiri kwenye hizi mabaraza ya kata ni kuangalia jinsi gani ya kuweza kureplace zile nafasi ambazo zinakuwa zimeachwa na hawa wajumbe wa baraza, lakini pia kuwaajiri kwenye ngazi, kwa maana mahakama kuu, mahakama rufaa, kuwaajiri ambao ni watendaji wenye nini, wenye sifa husika, kwa sababu tunapoenda kwenye mahakama lazima huyu anakuwa jaji sasa, kama tuweze kuajiri majaji ili kupunguza hii mlundikano ya kesi.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia ni kuziomba tu mahakama husika kutokusikiliza mashauri kwa muda mrefu, maana kusikiliza mashauri kwa muda mrefu pia inapelekea kuwa na mlundikano mwingi wa kesi.
Mm. Ndio. Pengine kwa upande wenu nyie kama wasaidizi wa haki za kisheria kwamba mnatoa msaada gani ili kuhakikisha msaada huu mnautoa kwa muda gani ili kuhakikisha kwamba yule mtu anakuwa amepata haki yake stahiki ikiwa amekuja kwenu, kwa sababu anayekutazama na anayekufuatilia kwa sasa huenda na changamoto hiyo na anataka au anatarajia kwamba apate ufumbuzi wa ile changamoto kwa muda. Sasa iwapo kesi imekuja kwako sasa kwamba ni muda gani inachukua ili kuhakikisha kwamba yeye amepata haki yake stahiki?
Kwanza tunachompa ni msaada wa kisheria kuhusu nanili, kama issue ni ardhi, tutataka kujua ardhi inakuwaje, mgogoro umekuwaje, kujiridhisha wapi anatakiwa sasa aende akafungue shauri yake.
Mm. Mm. Mm.
Kama anataka kufungua shauri lake, tunamuelekeza kwamba hii eneo lako lina thamani ya kiasi fulani, kwa kafungue kesi sehemu fulani.
Mm.
Sisi tunachompatia ni msaada wa kisheria.
Yeah. Kwa hiyo mkishampa kwamba nenda kafungue kesi sehemu fulani, anaenda kufungua ile kesi, hakuna msaada wowote ambao nyie mnautoa tena?
Hapana, kwa sababu kesi yoyote ikishafika mahakamani huwezi kuizungumzia.
Ndio.
Yeah.
Kwamba maybe kwamba anaweza akapatikana hata wakili wa kumsimamia au ni
Yaani akihitaji huduma za uwakilishi anaweza akapata, kwa sababu kuna maofisi ambayo ni mawakili.
mm, mm,
Tunaweza tukawatumia, lakini kama huyu mtu hana uwezo wa kuweza kuweka mwakilishi, yani hana maisha yake bado, pia kituo kinaweza kikamwangalia na kikampa wakili, kwa maana wakili akamsaidia ili kuweza kupata haki yake stahiki.
mm, mm, msaada. Haya, mtazamaji, kama ulivyotoka kumsikiliza Bin Nur Athman anasema kwamba iwapo kuna kesi ama kuna changamoto yoyote ile inayokusumbua hususan katika swala zima la ardhi, unaweza ukafika ofisini kwao na ukapata msaada stahiki na ukapata kile ambacho unakihitaji kwa muda muafaka. Mimi ni Skola, lakini pia Nuru, hebu anayetutazama na anayekufuatilia kwa sasa pengine anataka kujua ni neno gani ambalo unamwachia kabla hujaondoka katika studio zetu.
Mimi ambacho naweza kumwambia kwanza, kutokujua sheria sio kinga.
Mm.
Unaweza usijue sheria ya ardhi inasema nini, sio kinga yako kusema kwa sababu nilikuwa sijui ndio maana nimedhulumiwa.
Ndio. Ndio.
Ninachofikiri ni watu kuja kujitokeza sana kwa wingi kuja ofisini kupata msaada wa kisheria.
Mm.
Ni bure, yani kuja kujua kwamba ardhi ni nini.
Mm.
Hivi nikiwa na kesi ya jinai napaswa kuanzia wapi?
Ndio.
Nikiwa na kesi ya madai napaswa kuanzia wapi? Ni kitu ambacho mtu anapaswa kukijua, sio mpaka pale anapopata matatizo.
Naam. Kwa yeye ambaye anapenda kujifunza sasa ajue ni nini haswa sheria ya ardhi inazungumza nini, na pengine kuna vipeperushi ambavyo mnavyo kwa ajili ya mtu anayehitaji kujifunza. Sasa vipeperushi hivyo anavipata vipi?
Sisi tuna vijarida vya sheria mbalimbali, sheria ya ardhi, sheria ya mtoto, sheria ya ndoa, sheria ya makosa ya jinai, madai.
Mm. Ndio.
Vipeperushi hivi vinapatikana ofisini kwetu.
Mm.
Tuseme ofisi yetu kabisa kabisa karibu kabisa na kanisa la KKKT ushirika Mugumu mjini.
Ndio.
Na ofisi zetu ziko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 mpaka saa 10.
Kwa yeye ambaye yuko mbali na hapa Mugumu na anahitaji msaada kutoka kwako, sasa anakupata vipi?
Anaweza kupata pia kupitia namba ya simu ambayo ni 07 87 26 34 77.
Mm. Rudia.
06 06 87 26 34 77.
Haya, huyo ni Nur, ametoka kukupatia mawasiliano yake. Ikiwa popote pale ulipo, una shida yoyote kuhusiana na swala zima la sheria yoyote ile, iwe ni sheria ya mtoto, sheria ya ardhi, yani ni sheria yoyote ile, unaweza kuwasiliana naye ama ukafika katika ofisi zao ili ukapate kupata msaada zaidi. Mimi ni Skola na hapa niseme tu ya kwamba hatuna la ziada mpaka kufikia hapa. Ulikuwa na msaidizi wa haki za kisheria Nur Athman ambaye amekuletea vitu vingi vinavyohusiana na sheria ya ardhi. Wadhamini wetu wakuu bila kuwasahau ni LHRC ambao ndio wanatupa shavu kubwa la kukuletea vipindi hivi kila siku ya Jumanne. Hii ni Serengeti TV, ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare na hata kucomment, kusubscribe katika channel yetu. Instagram tunapatikana Serengeti TV, Facebook tunapatikana Serengeti TV, bila kusahau Twitter tunapatikana Serengeti TV. Tukutane tena Jumanne ijayo.